Pamoja na kufunga mwaka, hoja yangu ni nini hapa? Watendaji wa kata na vijiji, mnawafahamu watu ambao wanakusanya ushuru, mapato ya halmashauri. Munisikilize vizuri, munisikilize, msije mkasema sijawaambia. Pesa zote zilizokusanywa kwenye posi yako kwenye eneo lako inapaswa iende benki. Yaani kuanzia tarehe 1 Julai 2024, 22 mpaka 29 Juni, hiyo pesa yote itakiwa ingie benki, na itakao kusanywa tarehe 29 kwenda 30 inatakiwa 29 ingie wapi? Benki. Na 30 itakayokusanywa ili mwaka wa fedha ukianza tarehe 1 Julai iwe imeingia benki. Sasa niwaambie, tarehe 29 tunawapanyie hiyo ya kwenu. Tarehe 30 hawa wazee wa kazi hawa wanapita kata moja hadi nyingine, tusije tukaonana wabaya. Mtendaji ambaye atakuwa ameshindwa kusimamia posi yake kuweka fedha ya tarehe ile, sasa wanakuja na mkeka, sio wanakuja kukuuliza tuliingiza kuingiza, wakazi wako wanakuja na mkeka tu kwamba ngapi ziliingia ngapi hazijaingia. Tarehe 30 tusionane wabaya. Sasa hiyo OCD ukiwachukua unawapeleka wapi?
Naweka kwenye friji.
Shauri zao. Tumeelewana watendaji? Hii ni very serious. Mtendaji wa kijiji, wa kata, na haya ni maelekezo ya serikali. Hakuna mswali mtume. Posi yoyote ilikusanya pesa kuanzia tarehe 1 Julai 2022 hadi Julai 2023 iwe haidaiwi.